Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wapenzi watazamaji wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, tunamshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kutufikisha hapa kwenye mji wa Mtambwe Nyali kwa ajili ya shughuli za ijtimai. Lakini pamoja na hivyo tumekuwa tuko karibu sana na eneo ambalo kazikwa Maalim Seif, yani eneo la kaburi. Kwa hiyo tumeona ipo haja kubwa, kwa vile yeye ni Muislamu na sisi ni Waislamu, kuja kulizuru kaburi lake kama hivyo ambavyo tunaliona limehifadhiwa kwa sababu ya ujio wa watu wengi ambao walikuwa na wanakuwa hadi sasa wanakuja kulizuru kaburi hili. Na hivi sasa hapa ndo tunaingia ndani ya eneo la kaburi hili kwa ajili ya kumsalimia kama wanavyosalimiwa maiti, na tukiwa tumefuatana na wenzetu ambao tumekuja kwenye shughuli hii. Assalamu alaikum dara qaumi mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Wapenzi watazamaji wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV, walillahi alhamdu, tumefika hapa kwenye kaburi hili la almarhum Maalim Seif ambaye wengi tulikuwa tunamjua na ni Muislamu mwenzetu. Kama alikuwa anayo kasoro, basi na sisi tunayo kasoro, lakini tumehimizwa baada ya mtu kufariki tuwe tunayataja yale mazuri yake na tujizuie kabisa na mabaya yake. Kwa hiyo kama mnavyoliona wapenzi watazamaji, hili ndilo kaburi, na kwa sasa tutamwombea dua tu ili tupate kuondoka eneo hili na iwe tumefanya sehemu ya kheri, na kama ni haki kwetu sisi kwa upande wake. Kwa hiyo tusomeni ma tayasara min alquran, hata kama utasoma kul huwallahu, Ayatul Kursi na chochote kile ambacho kitafanya wepesi kwako. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musian fatajawaz an sayyiatihi waghfir lana wa lahu. Allahumma ij'al qabrahu rawlan min riyadil janna wa la taj'al qabrahu hufaran min hufarin niran. Allahumma ij'al qabrahu rawlan min riyadil janna wa la taj'al qabrahu hufaran min hufarin niran. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wapenzi watazamaji wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV, walillahi alhamdu, kama tunavyoona hili ndilo eneo yenyewe ambalo amezikwa hapa almarhum Maalim Seif Mtambwe Nyali, na hawa tunawaona ndio ambao tumefuatana nao kwa muda huu wa asubuhi mapema kuja kulizuru kabri hili sambamba na makaburi mengine. Kwa hiyo hatuna cha ziada kuwaelezeni hivi sasa, isipokuwa tunarudi msikitini kwa ajili ya shughuli nyingine ili tupate kuendelea na shughuli yetu iliyotuleta hapa Mtambwe Nyali, nao ni shughuli ya ijtimai.
Jobako
Naam.
Jobako.
Na hapa tunamuona ndugu yetu huyu, kwa bahati nzuri yupo Ni atajieleza ni nani kwa huyu almarhum, na kama kuna lolote lile lililo mnasaba tunamuomba aliseme pasina uficho wowote.
Naam, kwa jina naitwa Sefu Haji Sefu, naishi hapa Mtambwe Nyali, na huyu marehemu mimi na yeye ni mjomba kwa shangazi.
Hebu shekhe, ikamati. Ndio.
Na hili katika eneo alozikwa hili ndio ni eneo letu yeye, kwa sababu karisi kwa mama yake na sisi tumerisi baba yetu.
Ala, ina maana hili ni eneo lao Maalim Seif marhum.
Eneo letu karisi kwa baba yake, kwa mama yake, sisi tumerisi kwa baba yetu. Mama yake yeye ni Tima Sefu, baba yangu mimi Haji Sefu.
Ndio.
Na huyo marehemu Maalim Seif alilewa ni mjomba wake, yani baba yangu mie. Ndiye alimlea, mfano ndiye alimsomesha, mambo yote ndio alikimfanyia.
Barabara.
Kwa hivyo
Haya, kuna tetesi ambazo zilitufikia kule kwamba almarhum Maalim Seif alipozikwa kulikuwa kuna namna fulani fulani zinazoashiria wema kama kutoa harufu mchanga. Hili jambo lilikuwa ni sahihi au watu tu walikuwa wanalikuza?
Hilo jambo kwa kweli mimi ndiye nilikuwa hapo, kwa sababu ule mchanga wa kaburi sio unaoona huo, sababu huo mchanga uli baadaye naona ulikuja kufichwa huo. Ni hao watu waliokijenga, watu wa serikali kuja kuficha, lakini mchanga kwa kweli ulikuwa kinukia, maana katika watu 100, katika watu 100 alikuja alikuwa amejasikia watu wawili tu, atakuwa wote. Hata kuna mashaiba ya wengine walikuwa wakisikia mchanga, kwa sababu ulikuingia kwenye kama kule kwenye geti kule ilikuwa haijajengwa ile geti, lakini ulikuwa ukiingia tu kule watu walikuwa wakiingia, wengine ule mchanga wakijaribu kuchukua, lakini si familia ilikuwa tukataa, kwa sababu ule mchanga hatujui walikuwa kwenda kufanya, kwa sababu pengine hasa wanawake pengine walikuwa na mambo yao kule, huyu mtu alikuwa akipendwa sana na mimi mchanga naochukua nitafanyia mambo yake.
Ndio. Na nyinyi mnathibitisha kwamba almarhum Maalim Seif alikuwa akipendwa sana na watu eh?
Sana sana sana.
Basi kama ni hivyo, hiyo ni ishara ya kheri.
Alikuwa akipendwa sana.
Na alikuwa anakaaje na watu hapa mtaani, na ilikuwa hakaikai sana?
Kwa sababu yeye alipokuwa akija hapa baadhi ya siku alikuwa na ziara zake mwenyewe kutembelea wazee wake wagonjwa.
Ndio.
Unaona, alikuwa akitembelea wagonjwa hapa wazee wake akiwakushanya katika ile nyumba yangu mimi, kwa sababu nyumba yangu ni ile pale unaiona. Alikuwa akushanya wazee wake, jamani tufanye vipi?
Peleke juu. Ina maana hii sifa ya kutembelea wagonjwa Maalim Seif sio kule Zanzibar tu.
Hata mote ukipita wagonjwa kuegia, kuwagadhi sehemu nyingine, kama kuna chochote mwenyewe atoa sadaka zake akitoa.
Ndio. Na sadaka alikuwa akitoa. We ulikuwa ukipata chochote mara nyingine kama ni mtu wa karibu?
Sana nikipata, kwa sababu mimi baadhi ya siku mimi kulikuwa kuna mtu kama mwisho wa mwezi hivi ilikuwa naitwa mimi, njoo sasa, kuna bahasha baadhi nikipewa mimi nenda hiyo fulani, ila na mimi nikifika hapa sikai nazo nalisambaza mule nilimotumwa.
Ina maana lile tunalolisikia kwamba alikuwa akigawa sadaka kwa bahasha, mshahara wake ni sahihi eh?
Sahihi, kwa sababu umeona mshahara wake wote ulikuwa kwenye bahasha,
Na miti walillahi alhamdu ipo mingi, alikuwa anapata muda angalau wa kuangushiwa madafu,
ana nazi wake ni ule pale, sababu ule tunaweka ni special sana, kwa sababu una maji matamu unauona, wa kwanza wa pili ule katikati ule pale ndio ule kwa nazi wake sana, akipenda akija hivi kwa Sefu na kuja kwa akileta watu wake me na nitaisha madafu.
alikuwa anaupenda. Una maji matamu.
Akija katiwa na jamaa zake anakula huyo afurahi aende zake.
Sawa basi, asante sana, tunashukuru sana.
Ana.
Unalo lolote la ziada la kuambia wengine wanaotuona ndani ya muda huu?
Mimi kwa kweli kwa kweli ni ujumbe uliofika hapa. Kwa hivyo katika familia tuwapa pongezi sana. Kuna jua kuacha umekuja kwenye jitimai, lakini na vile vile kuacha muda wenu mkuja mkaombea dua marehemu.
Ndio.
Kwa hivyo dua zenu Mwenyezi Mungu atakabalia.
Amin, amin. Kwa hiyo asante sana. Umewaeleza watazamaji jina lako?
Jina langu mimi naitwa Seif Haji Seif.
Ala,
Yaani somo wetu ni mmoja.
Barabara. Basi walillahi alhamdu, na sisi tunao wenzetu wengine hapa, itakuwa ni busara waje wajitambulishe, kwa sababu hii ni hatukuitarajia hata siku moja kwamba kuna siku tutafika hapa Mtambwe Nyali, wakati hatujaje kwa jambo jingine kama sio shughuli ya ijtimai. Hebu jitambulishe shekhe, ni nani wewe?
Jina langu maarufu naitwa Ulimwengu Mkada Makame. Nimekuja hapa Mtambwe Nyali kwa ajili ya ijtimai Na kufika hapa kaburini kwa Maalim Seif Sharif Hamad kulizuru na kulitolea dua.
Samahani, Na wewe ni mzaliwa wapi? Nakuona kama unazungumza lugha ya kibarabara hivi kidogo,
Mimi ni mzaliwa wa Unguja, Matemwe.
lakini umebahatika kujua lugha ya bara.
Nimebahatika kujua lugha za bara, na sio lugha ya bara tu, lugha nyingi tu ninazo inshallah.
Asante sana. Barabara. Sawa, shukrani. Huyu alikuwa ni Shekhe Ulimwengu kama alivyojitambulisha. Kuna mwingine yote anayependa kuzungumzia juu ya tukio hili ambalo limetuleta na tukaona ni busara kuja kulitembelea kaburi hili? Haya, sasa malizia shekhe, muktasari tu. Unalisemeaje hili?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Limekugusaje kama wewe ni Muislamu tukio hili?
Mimi nimekujia huku kwa mambo mawili. Jiwe moja nimepiga ndege wawili, kwa sababu niliposikia kuna jitimai Mtambwe nimejisikia faraja sana, kwa sababu nitakuja kumuona na kuzuru na kaburi la Alhabibu Kipenzi, Alhabibu Kipenzi wa Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad almarhum. Sasa nimejisikia faraja kwa bahati, nilikuja mara kwanza nikaja nikazuru mimi mara kwanza kuja peke yangu hapa, nilipofika tukafika hapa, Bwana Faki akanionyesha, nikapaona, nikaja nikatia dua. Na siku ya pili yake jana baada ya kufungua jitimai tukahudhuria hapa na wengi wakaja wakajieleza, tukaomba dua, tukapata picha pamoja hapa na almarhum Maalim Seif, ambaye mimi ni almarhum Maalim Seif ni watu hawajui, lakini mimi ni sahibu wake, alhabibu wangu. Ni alhabibu wangu kipenzi, na ndio maana ikawa na hamu na shauku nije huku Mtambwe kwa ajili ya jitimai na kwa ajili ya kumuona kipenzi chetu almarhum Maalim Seif, kipenzi cha Zanzibar.
Sawa, shukran, tunakushukuru kwa hilo.
Mtazi mimi nataka
Kwa hiyo wapenzi watazamaji, kwa hivi sasa itakuwa ndiyo mwisho wa ziara yetu hapa, na insha Allah na nyinyi mtapata faida kwa kuona.
nimwombe dua zake peponi. Basi omba hapo. Mtazi lete hicho.
Omba dua, omba dua.
Nataka nimwombe dua Mwenyezi Mungu ajalie amsamehe madhambi yake yote.
Haya.
Jamani, salamu alaykum. Mwenyezi Mungu Maalim Seif alipo ajulikana na watu wengi, lakini inshallah Mwenyezi Mungu ajalie muombe dua zake peponi huyo inshallah. Haya jamani, asante jamani.
Tunamuombea. Shukran. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.